Mno mno kupita maelezo kwa kila mmoja ambaye anashughulika na kuhakikisha ili eneo linakaa vizuri. Amen. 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 Wangapi wanafurahia? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuende kwenye eneo la siku ya leo. Inamisha kichwa chako. Hebu zungumza na Elohim dakika 2 ili Mungu aseme na wewe kile ambacho amekusudia siku ya leo. Sema tena amen. Tumekuwa na somo zuri linalozungumza habari za vita, na kichwa cha somo kinasema I must win this battle. Vita hivi lazima nivishinde. Na nimezungumza toka mwanzo kwamba hakuna mwanadamu ambaye hana vita duniani, lakini pia nikasema ya kwamba duniani ni uwanja wa vita. Dunia tunayoishi ni uwanja wa vita, na nikazungumza ya kwamba wanadamu wengi hawajui kwamba wako kwenye uwanja wa vita. Lakini sio hivyo tu, shetani mwenyewe anafurahi kwa sababu hujui kwamba uko kwenye uwanja wa vita. Na kwa nini tunapambana vita? Kuna kusudi linalotufanya sisi tupambane vita, lililomfanya uwepo duniani. Kwa kusudi la mwanadamu kuwepo duniani lilifanya shetani amshe vita na mwanadamu. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona kabisa ya kwamba Mungu alipomuumba Adam na Eva kwa sura na mfano wake, alimpa agizo akamwambia, zaeni mkaongezeke, kaitawale na kuijaza nchi. Kuzaa, kuongezeka na kutawala ni kitu kinachoitwa mamlaka au nafasi. Kwa mwanadamu alipozaliwa au kuletwa duniani alipewa nafasi, na katika kitu ambacho kinamfanya shetani afight na wanadamu ni nafasi tulizopewa au heshima tuliyopewa na Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unapita kwenye changamoto mbalimbali, ni kwa sababu hujui kama uko kwenye uwanja wa vita. Ni kwa sababu hujui shetani anawinda nafasi uliopewa hapa duniani. Ndio maana uombi. Ukiona mtu yote aombi, ujue hajui kwa nini yuko duniani. Ukiona mtu yoyote anaishi kama mtu ambaye amekosa tumaini, ni kwa sababu hajui kwa nini yuko duniani. Na ukiona mtu kulia kupo, ukipigwa ukisikia maumivu, kulia kupo, lakini kuna kilio ambacho hujui chanzo chake ni nini. Ni bora unalia ukijua chanzo cha maumivu yako yanatoka wapi. Lakini mtu anayelia Bila kujua chanzo cha tatizo linatoka wapi, jua kabisa hajui kama yuko kwenye uwanja wa vita.
Yes. Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliwahi kukutana na au uliwahi kupita, uliwahi kusikia zile story sana, nimepita sehemu fulani nikasikia watu wanazungumza, lakini sio tu watu wanazungumza, nikapigwa kofi, yani kofi from nowhere. Au unakaa kwenye nyumba asubuhi unajikuta huko nje, na ulilala ukafunga milango yako, lakini unajikuta umelala barazani. Nini kimekuhamisha? Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaishi navyo au vipo katika ulimwengu wa roho ambavyo mwanadamu hajui, lakini vimekuwa teso na sababu na vyanzo vya mateso au maisha tunayoishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu hii kazi yake ni kukufunulia ulimwengu wa roho, ufahamu, ili ujue namna ya kuweza kuenenda na kuishi, kuleta matokeo katika maisha ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukija hapa, tafadhali sana, labda uniambie akili yako ina kompyuta inayorekodi kila kitu tunachozungumza, lakini njoo na kalamu na daftari au notebook kama hii, kwa sababu tumeagizwa kuinua au kuzaa kizazi cha watu ambao wanajielewa, ambao watasimama kupambana, ambao wataomba majenero kwenye ulimwengu wa roho na wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kubali na amua kuwa solution, si kwako tu, kwa familia yako, ukoo wako, kizazi ambacho umezaliwa. Kiweke kumbukumbu ya kwamba kuna mtu alizaliwa akawa jawabu la kilio la mateso ya ukoo wetu wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua hivyo, kuna vitu utajitenga navyo, kuna vitu utaacha, utabadilika, utaanza kuwa mtu ambaye unatazama vitu ambavyo wengine hawavioni. Kawaida ya kiongozi ni yule anayeona jambo kabla ya wengine, yule anaweza kutambua kitu ambacho kinakuja kabla ya wengine na kuwataarifu watu kwamba katika kizazi hiki au ukoo huu au familia hii jambo linalotutesa ni lile pale, na akasimama kuongoza wengine kuondoka kwenye hiyo tatizo au chanzo cha laana inayotesa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua kwamba uko kwenye vita, hautaishi kama watu wengine, hautakula bata kama watu wengine, hauta waste time kama watu wengine. Wakati watu wengine wamelala fofofo saa 9, wewe unaamka kuomba mbele za Bwana. Unasema, Mungu, ninaomba kwa ajili yangu na familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tumezungumza vitu vingi, lakini leo tunadili na mshale au vita vinavyosababisha au vinavyoleta roho ya kuchanganyikiwa na mafarakano. Roho ya kuchanganyikiwa na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mishale ya kuchanganyikiwa na kuleta mafarakano, inayoleta mafarakano na roho ya kuchanganyikiwa katika mwili au kanisa la Kristo Yesu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutolee mfano. Kumbuka tuko kwenye siku 12 za mfungo. Wangapi wako waaminifu kufunga kwenye huu mfungo? Bwana asifiwe. Mungu akutetee sana. Amen. Na usifunge bure. Yaani haya maombi yafanyike jawabu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza habari za mshale wa kuchanganyikiwa na mafarakano, nimezungumza toka mwanzo kwamba tuko kwenye mapambano, eh? Tuko kwenye ulimwengu wa mapambano. Kila siku ni vita. Na adui amejipanga kuhakikisha kwamba kuna vitu kwenye maisha yako havikae sawa sawa. Na lengo la kukufundisha ni ili uingie kwenye mapambano, ugeuze kile kilichokuwa kipo Kiweze kukuletea majawabu ambayo unayataka wewe. Bwana asifiwe sana. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa sema niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mguse jirani yako, mwambie uko hapa. Na hakikisha kwamba unaelewa, kwa sababu kama usipoelewa hautaweza kuomba pia. Amen. Tukizungumza kwenye Biblia tunaona watu ambao walikuwepo kwenye kizazi cha Lamek, kama sio Lamek au ni nani yule ndugu yako anaitwa? Ni Lamek. Walijenga mnara wa Babeli. Wakati wanajenga mnara wa Babeli walikuwa na kitu kimoja. Nisikilize vizuri sana. Hao watu, kumbuka lengo la Mungu ilikuwa wasambae duniani na wazae na kuongezeka na kumiliki na kutawala. Lakini wao wakapatana kinyume na Mungu. Kumbuka nasema habari za patano. Walipatana na wakaambiana, tusije tukasambaa juu ya uso wa nchi, tukae sehemu moja na tujenge mnara utakaoenda hadi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujenge mnara utakaoenda hadi wapi? Hawa watu walipatana. Na kwa nini walipatana? Walikuwa wanazungumza lugha moja. Unielewe vizuri sana ninapozungumza, maana naenda kwenye kina cha hili somo. Tunaposhughulika na roho ya kuchanganyikiwa na kufarakanishwa, ina maana gani? Kwa nini roho ya kuchanganyikiwa inaingia mahali? A place. Kwa nini roho ya mafarakano ingie mahali? Kwa nini adui alizungumza habari za mafarakano na kuchanganyikiwa? Lengo lake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao watu walipatana, hiyo ni moja. Alafu cha pili walikuwa wanazungumza lugha moja. Na walipokuwa wamepatana na kuzungumza lugha moja, wakaamua kufanya jambo kinyume na Mungu. Wakajenga mnara mpaka mbinguni, wanasema tuende tumfikie Mungu. Biblia inasema Mungu akawachungulia kutoka mbinguni, akasema watu hawa ni watu wanaozungumza lugha moja na wamekwisha kupatana, na hakika hakuna atakayeweza kuwazuilia. Hebu sema kuwazuilia walichokipatana na walichokusudia. Kwa hiyo Mungu akasema tuwachafulie lugha
Mhm. Mhm.
na tuwachafulie lugha. Ndo kikazaliwa Kichaga, Kimarangu, Kimasai. Huyu anasema hebu niletee ule mwiko bwana wa kuchapia, anamletea tofali. Kwa nini? Kwa nini Mungu alichafua lugha mahali pale? Kwa sababu ya kuondoa kitu kinachoitwa lugha moja
Mhm. Mhm. Tano.
na patano.
Mm.
Kadhalika adui anapoingia mahali penye umoja, penye lugha moja ya kiroho, nazungumza sasa mambo ya roho, inakuwaje shetani anapata nafasi mahali? Anachoangalia nia yenu ni nini na lugha yenu inasemaje, patano lenu ni nini?
Mm.
Cha kwanza, kabla hajaanza kuleta uharibifu, lazima alete mafarakano na kuchanganyikiwa.
Yes. Yeah.
Mahali penye mafarakano na kuchanganyikiwa hakuwezi kuendelea. A place, nazungumza place. Inaweza ikawa ndoa, inaweza ikawa kampuni, inaweza ikawa huduma, inaweza ikawa chochote ambacho unajua kinasababisha watu wakae pamoja kwa kupatana. Na mahali penye mafarakano hakuna baraka, hakuna maendeleo. Shetani akifanikiwa kuleta mafarakano kwenye ndoa yako au kwenye huduma, lazima watu watafanya kinyume na kile walichokusudiana, walichopatana awali. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kushughulika na mshale wa kuchanganyikiwa na kuvurugwa, lazima uende kwenye source. Je, kitu ninachokifanya, kwa nini nimeshindwa kufanya ili jambo nalolifanya mpaka mwisho? Kwa nini kila ninachokigusa hakiendelei? Kuna namna umevurugwa na hatima yako. Kuna namna ambavyo umechanganyikiwa au umechanganywa na adui.
Na kile ulichokusudia kukifanya. Watu wanaweza wakachanganywa au kugombanishwa na hatima zao. Watu wanaweza wakagombanishwa au kuchanganywa na kile ambacho wamekusudia kukifanya 2021. Ukashangaa kile ulichokipanga ukifanya ukifanyi, unafanya kitu kingine. Ninachozungumza ni leo kushughulikia kila roho ya kuchanganyikiwa na kuvurugwa iliyoingizwa aidha kwenye nafsi yako au roho yako au mwili wako. Mtu aliyegombanishwa au kuchanganywa kiroho au kinafsi, unaweza shangaa roho yako na nafsi yako havielewani katika kufanya maamuzi ya jambo unalotaka kulifanya. Watu wengi wanajikuta wanafanya maamuzi yasiyo sahihi. Na mtu jana ameniambia anasikia hali fulani ya kuolewa, yaani ndani ana hamu ya kuolewa. Haijawahi kutokea kwenye maisha yake, hamu ya kuolewa, lakini hamna mwanaume, hayuko kwenye relationship. Uliwahi kukutana na hicho kitu, una hamu ya kitu fulani na huna hela ya kununua? Okay, huyu mtu ndani yake kuna fukuta, anasikia hamu ya kuolewa kuliko kawaida, lakini ndani akijitazama hana mahusiano na mwanaume yoyote. Na mimi nikaanza kujiuliza swali, hivi kama leo unajisikia kuolewa na uko kwa relationship, huyo mwanaume atashuka mbinguni awe anajua kwamba wewe ukoje? Maana kabla hujaoa na kuolewa lazima upate mtu mwe kwenye relationship, aidha urafiki, mwende uchumba, alafu ndio ndoa. Kuna muda wa kustadiana hapa katikati, wa kujuana na kufahamiana. Sasa huwezi olewa na mtu from nowhere. Yaani amekuja tu anakuambia mimi nataka nikuoe Nancy. Kwanza utaona kama vile mtu sijui ametoka wapi, haiwezekani. Au kuna mtu leo yuko tayari kuolewa na mtu asiyemfahamu? Wadada mniambie, mabinti ambao mjaolewa. Uko tayari tu ni, yani ametokea pale getini, anataja jina fulani, yuko wapi? Mimi ndo mumeo. Kesho ndoa. Haiwezekani. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Jana nilikuwa nazungumza jambo fulani, nikasema shetani ni mjanja sana. Nataka niwaeleze leo na muelewe. Shetani ni mjanja sana. Wakati nazungumza habari za kuondoa vile ambavyo tunavipa first priority kuliko Mungu ndani ya maisha yetu, tumtwike Kristo, alafu Kristo ndiye akae ndani yetu. Kwa sababu Yesu akikaa ndani yako, akakufunika, akakujaa, yeye ndiye atakayedili na kila changamoto ambayo wewe ulikuwa umeibeba na inakupa stress kuanzia asubuhi mpaka kuanzia Januari mpaka Disemba. Shetani akijua ndoa ndio first priority, hapo ndipo anakogonga, hapo ndipo anapoleta mashambulizi. Ikiwa hicho kinachokuchanganya ndicho ulicho kimekujia moyoni, ndo kiko mbele yako kwenye mawazo, kwenye akili, ndio mlango ambao shetani anatumia kukumaliza. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo huyu mtu kwa namna moja ama nyingine, kuna namna ambavyo shetani alitaka kumtoa kwenye track ili apande kitu ambacho ni photocopy ya kile ambacho alikuwa anafikiri ndicho sahihi, lakini ndani yake umebeba uovu. Angeingia kwenye ndoa na angeshangaa. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu, Bwana asifiwe, kuna vitu vinaletwaga na adui kwa sababu ameweza kusoma mind yako na your desire, ukifikiri ndicho chenyewe, kumbe sicho chenyewe, ndani yake kimebeba uovu. Hakuna namna ambavyo unaweza ukajua hila za adui kama sio mtu wa maombi. Lakini sio hivyo tu, hakuna namna ambavyo unaweza ukajua hila za adui kama hujui kutembea kwenye nyakati na majira ya kiungu. Zile fursa za kiungu zinapofunguliwa kwenye maisha yako, taka kujua majira haya ni majira gani kwenye maisha yako, ili utembee kwenye majira ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Juzi na wiki kama kadhaa nilikuwa namuomba Mungu, namuuliza Mungu, okay, tulivyoanza huduma ulianza na sisi vizuri, tunashukuru. Tunavyoendelea kuna mambo nayaona hayako sawa.
Tatizo ni nini? Akaniambia hakuna tatizo. Wakati huu ni majira fulani. Aliniambia ni majira gani, so I know. Kwa hiyo majira haya yakiisha, ndipo nitafanya hicho unachotaka. Kuna wakati unaweza ukatembea kwenye maisha yako ukafikiri umetenda dhambi. Kwa nini Mungu anijibu maombi yangu? Mbona nalia sana? Ukijichunguza hujazini kama unavyofikiri kwamba dhambi ya kwanza ni uzinzi. Haujatukana, hauna kinyongo na mtu, haujafanya kosa lolote, mpaka inafika mahali unaingia kwenye toba mbadala, kwamba Mungu, pengine kuna mahali nimekosea. Sio kweli umekosea, ila kuna wakati na majira yaliyoachiliwa kwenye maisha yako ambayo hujayatambua. Unapaswa kumwomba Mungu akueleze majira ninayotembea nayo ni majira gani, na ujue namna ya kutembea nayo, ndio unapata access katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende mbele kidogo, maana hata sijagusa chochote. Nilikuwa naweka tu msingi. Unapaswa kujua kuwa adui hapendi uelewe yale yanayofanyika katika maisha yako. Na huu mshale unaweza ukafarakanisha watu ambao wako karibu sana. Tunapozungumza habari za mshale wa kufarakanishwa na kuchanganyikiwa, ni watu wa karibu sana. Unaweza ukalenga. Naomba msiconcentrate sana kwa Aila. Amen. Msikilize mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mshale unaweza kufarakanisha watu wa karibu sana. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa kwanza, hapa tunaona kwamba Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigere, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Tunaelezwa habari za kanisa moja lililokuwa mahali, na walikuwa wanatenda kazi kwa umoja, kwa mshikamano. Na tunaona hapa kulikuwa na Paulo na kina Barnaba na manabii na watu wengine walikuwa wanafanya kazi pamoja. Sasa nini kilitokea? Wakati wako pamoja, kuna kitu ambacho kiliingia katikati kikaleta mpanganyiko au mgawanyiko au kushindana. Si kama unanielewa? Unanielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Hili ilikuwa ni huduma. Tunazungumza habari za huduma. Na hao watu walikuwa na watumishi wa Mungu wako sehemu moja wakihudumia kama hivi tulivyo hapa. Na walitenda kazi kwa umoja na kwa upendo. Ukisoma hiyo habari utaona. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Matendo hiyo hiyo 15 kuanzia mstari wa 37 na hadi 39, utaona jinsi walivyogawanyika na walivyogawanyika tena kikubwa sana. Nini kilitokea katikati ya watumishi wa Bwana? Katikati ya huduma ambayo ndani yake na huduma zile tano za muhimu: mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji. Nini kilitokea kikawavuruga, wakakosa ushirika ule waliokuwa nao mwanzo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye ule mstari wa 39, maana siwezi kwenda vyote, maana tunatakiwa tuombe. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Mashindano, hebu sema mashindano. Mahali popote mshale wa mafarakano ukiingia, unachokileta ni mtawanyiko, mpanganyiko. Ulisoma kwenye Biblia unaona kuna watu walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Paulo. Kwa nini ile kitu ilitokea kwenye Biblia? Kila kitu kinaandikwa kina maana. Tuko ndani ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zilikuwa zinafanyika na wale watu ndizo zinazofanyika mpaka leo. Mungu alikuwa anatembea na kina Paulo na kina Petro, ndiye anayetembea na sisi mpaka leo. Tunaona katikati ya huduma mpanganyiko au mkosano unatokea, kutokuelewana, ugomvi, mavutano yanatokanaga na nini? Kwani hamjawahi kuona kwenye makanisa sasa? Bwana asifiwe. Ndani ya kanisa anapatikana mtu ambaye anapendwa.
Akisimama watu wanamkubali, pengine hata kuliko babake wa kiroho. Watu wengi mioyo yao inalandana na yule mtu. Sasa kibaya ni kwamba yule mtu akipata roho ya kiburi, Bwana asifiwe, pride ikiingia ndani yake, anasema hata mimi naweza kufanya. Akiondoka anatawanya kundi, mpasuko unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojeni niwaambieni kitu leo. Mimi nimekulia kwenye huduma nyingi na nafahamu mambo baadhi kati ya mengi. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, maana kila mtu ni mtumishi wa Mungu, usije ukaondoka mahali kwa ugomvi. Narudia tena, usije ukaondoka mahali kwa ugomvi. Hakikisha kwamba ni wakati wa Bwana umefika uondoke, alafu aga vizuri. Hata kama yule ambaye hataki, hata kama yule ambaye ni baba yako atakataa, ili mradi unajua kabisa kwamba ni wakati wa Bwana, hakikisha baba yako unamwaga vizuri, baba yako wa kiroho au madhabahu iliyokulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri kubwa sana unapoondoka mahali vizuri. Hata nyie mnao wanakuolewa, usiondoke nyumbani bila kuaga vizuri. Kanipenda, ndiyo kakupenda. Juzi nilikuwa naongea na mtu, nilikuwa natoka Dar es Salaam, wakati natoka Dar es Salaam kurudi Arusha, kuna mtu mmoja alinipigia simu kutoka Iringa. Akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Mume wangu wakati natolewa posa alikuja kutoa posa nyumbani. Na kilichotokea ni kwamba baada ya kutoa ile mahari, yule mwanaume akawa hana tena hela ya kufanya harusi. Kwa hiyo akataka wafunge harusi ile ya kwenda kanisani, wanafika kwa mchungaji kusema na wadhamini wako msaini mwende nyumbani. Si makubaliano? Ya, makubaliano, mimi sina hela ya apartment. Wewe si mke wangu, nimesha kulipia mahari. Kwa hiyo tukasaini. Lakini wazazi wa mwanamke wakakataa. Wakasema huku kwetu hamna mtu aliyekuondoka hivi. Ndio hakumpeleka kwa wapi huko, sio area commission. Alimpeleka kanisani. Akataka ifanyike kila kitu kanisani, wazazi wakagoma. Kwa hiyo mwanaume akakasirika, akarudi Mbeya, mwanamke yuko Iringa. Alipofika kule Mbeya akampigia mke wake simu. Akamwambia njoo, kama wazazi wamekataa wewe toroka uje. Kwa hiyo dada akatoroka, akaenda akafunga harusi. Na sijui ile kanisa ilikuwaje, maana walienda kwa mchungaji. Sasa sijui mchungaji alifungiaje harusi, na mimi niliuliza bila wazazi wa pande zote mbili kuridhiana. Hata wazazi wa mwanamke hawakuwepo. Kwa hiyo wakafunga harusi. Kilichokuja kutokea, mwanaume baada ya kumuoa akaanza kumuona kama kigaragosi ndani ya nyumba. Yaani ile kitendo tu inakuwa kama vile Tamari na Amnoni. Baada ya Amnoni kutimiza haja yake kwa Tamari, Biblia inasema alimchukia machukio makuu. Maana ilikuwa ni dhambi. Kwa mwanamke anataka msaada, mtumishi naomba unisaidie. Cha kwanza nilimwambia, mzazi ni mzazi tu. Hata kama afanyi vile unavyotaka, bado ni mzazi tu. Sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwa wazazi wako waombe msamaha. Ondoka nyumbani vizuri. Hamna kitu kingine. Hata kama ni kweli ni taratibu zili ulitolewa mahari na kila kitu, lakini uliondoka nyumbani vibaya. Babako alikunja sura. Kaombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Yaani tusimpe shetani nafasi ya aina yoyote kututesa kwenye maisha yetu. Hata kama ni kazini unaagana na bosi wako, mwage vizuri. Nenda kaanzishe cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiniulize Malisa wewe ulitokaje? Ilitoka vizuri. Bwana asifiwe sana. Okay. Maeneo ambayo hii roho inafanya kazi. Katika maombi yako leo, omba kwamba roho ya mafarakano haitafanya kazi ndani yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako kabisa, katika jina la Yesu. Unajua ukifarakanishwa na mtu wako wa karibu ni kazi sana. Bwana asifiwe sana. Okay. Maeneo ambayo hii roho inafanya kazi inasababisha matengano katika ndoa.
Kwa wale walioana, hawa watu wawili wanachukiana kama maadui, yaani mnageuka kuwa wakora ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mjai kuona kuna watu wanapigwa jamani, kuna watu wanateseka ndani ya hizi familia. Na nazungumza sio niko madhabahuni, sisi ni madaktari wa roho. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa kwenye marriages, kutenganishwa. Kwa nini adui anatenganisha ndoa yako? Kwa nini adui analeta mafarakano wewe na mwenzako? Ipo sababu. Leo pambane nayo kwenye maombi katika jina la Yesu. Hata kama unaishi kwenye ndoa au uko mahali na hujapata hii changamoto, ingia kwenye maombi, maana Mungu anapoachilia ujumbe, manake unapewa tahadhari fulani mbele. Jipange na uanze kuomba. Ni adui amekamata mume wako au amekamata bosi wako au amekamata chochote au rafiki wa karibu. Anza kushughulika na huo mshale wa kutawanywa au kusambaratishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa familia moja, baba na watoto wanafarakana, baba na mama wanafarakana na watoto. Yaani baba hapendi watoto na amewazaa damu yake. Hamjawahi kukutana na hivyo vitu? Hamjawahi kukutana na hivyo? Ngoja niwaambieni kitu. Tusifanye kama vile watu hatujui sana haya maisha yalivyo. By the way, tuko hapa kwa ajili ya maisha. Yaani huko ulikotoka, hapa ulipo, tunakuona una shida, lakini ukirudi nyumbani una matatizo kele kele. Mlima wa kutosha. Mwingine anaweza kusema haya hayanihusu, yanakuhusu. Na kama unajua uko salama, saidia wengine ambao wako kwenye matatizo ili waweze kukaa vizuri. Kwa nini? I want to tell you the truth guys. Mungu hakai mahali ambapo kuna mafarakano. Baraka za Bwana haziwezi kuja mahali ambapo kuna mafarakano. Baraka za Mungu, Mungu alipoamuru umoja, nia yake ni kukubariki kwa kila unachokifanya. Nia ya Mungu ni ufanikiwe. Kama rohoni kwako hakujakaa sawa sawa, au watu ambao unahusiana nao hawajakaa sawa sawa, baraka za Mungu haziwezi ambatana na wewe. Kwa ninapofundisha juu ya kwamba Mungu nyuma yake amekusudia kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kanisa moja wanaoabudu pamoja wanafarakana. Na hamna kitu kibaya kama mafarakano yakiingia ndani ya huduma au kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nikueleze ili unapoingia kwenye maombi, ili ujue kwamba unaomba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Huu mshale wa mafarakano ukiingia kanisani au kwenye huduma, watu hata kusameheana inakuwa ni vigumu. Toka juzi nilikuwa nazungumza sana kipengele cha kusamehe na kuachilia. Katika eneo ambalo watu wengi wanateseka na wanapigwa na adui, ni kwenye kusamehe na kuachilia majeraha ya watu walioletewa na watu wa karibu. Sitaki kuongea sana. Kama uko kwenye grupu, naamini utakuwa unafuatilia hivyo vipengele. Nimezungumza sana. Amen. Kusamehe na kuachilia. Nikazungumza kuna watu yani maumivu yaliyo moyoni wanayafurahia kuishi nayo. Yaani mtu akisikia kitu kinavyomkereketa akimuona Kevin. Yaani huyu Kevin alichonifanyia, Kevin alichonitenda. Yaani anafurahia, kumbe ni sumu kwenye maisha yako. Unaposhindwa kusamehe, ni nafasi kubwa sana ya adui kuitumia na kukupiga kwenye maisha yako. Unalia mbele za Bwana, lakini kinachofanya maombi yako yasijibiwe, beri ya namba moja ni kutokusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna mtu umemshikilia moyoni au na vitu unabeba, kuna watu wanajua kubeba vitu jamani. Kuna dada mmoja nakumbuka tulikuwa tunafanya maombi mahali, wakati nimefundisha umuhimu wa kusamehe, alikuwa amemshikilia mtu ndani ya miaka 18. Yaani yeye na mke mwenzie hawazungumzi miaka 18. Yuko na dukuduku, alafu ni muimba kwaya. Hivi uliwahi kuwaza tunahudumiwa na watu wa namna gani ndani ya makanisa? Umedhulumu huko ndani ya kwaya. Kuna mtu ambaye umeshindwa kumsamehe na unaimba. Mambo hayaendi hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini toka jana ninaongea kwa utaratibu sana kuelewesha watu kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu Mungu anamganga. Unataka kuona mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako? Yesu akirudi usiache. Kuna vitu vidogodogo sana ambavyo watu tunaviacha, tuna base kwenye mambo yale yanayoonekana. Amezini, ameshikwa unyago, sio amefanyaje. Lakini kiukweli ndani ya mioyo yetu kuna vitu vizito kuliko hata